Fanyika hapa kwa sababu ya mambo machache yafuatayo. La kwanza ni swala la kutambulisha vituo vya ukusanyaji wa mapato. Ndugu mgeni rasmi, tumekuwa na utaratibu wa ukusanyaji wa mapato kupitia kwenye ofisi kuu ya manispaa, ambapo wananchi wote wanatakiwa kufika kwenye eneo la manispaa kwa ajili ya kuja kupata huduma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukusanyaji wa mapato. Hasa kutokana na changamoto ambazo wananchi wamekuwa wakizipata, lakini pia maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi, lakini pia maoni na maelekezo ya baraza la madiwani, ilionekana kwamba ni muhimu kutokana na ukuaji wa manispaa yetu kuanza kuona umuhimu wa kushusha huduma hizi katika maeneo ya karibu zaidi na wananchi. Hii ikiwa ni pamoja na kufikiri kuwa na vituo vya ukusanyaji wa mapato. Ndugu mgeni rasmi, tumeamua kuanzisha vituo hivi katika maeneo yafuatayo. Lakini sambamba na swala zima la vituo, tumeona kwamba shughuli yetu ya leo iendane pia na utoaji wa vitendea kazi. Ukiangalia changamoto nyingine ambayo tumekuwa tunaipata, tumekuwa tukiwapa malengo watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, lakini na wao wamekuwa wakirudi na hoja kwamba tunatekelezaje majukumu haya bila kuwa na vitendea kazi. Kwa hiyo shughuli yetu ya leo pia tukaona iambatane na swala la utoaji wa vitendea kazi. Na ndugu mgeni rasmi, labda nitoe taarifa fupi tu kidogo kuhusiana na vitendea kazi. Vitendea kazi ambavyo tumeanza kuvitoa leo vitakuwa na thamani ya shilingi milioni 415,800,000, ambapo kuna ununuzi wa boti ya doria ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari alishaipokea. Boti hii ni kwa ajili ya doria zile za uvuvi, na hii ilionekana ni hitaji kubwa sana, na maelekezo ya baraza la madiwani ilikuwa ni lazima tupate boti ya kwa ajili ya uvuvi ili kusudi kusaidia ufuatiliaji. Kwa hiyo boti hii yenyewe imenunuliwa kwa shilingi milioni 159,300,000. Lakini pia ununuzi wa bajaji hizi tatu ambazo umeziona hapa, hizi kwa ujumla wake ni shilingi milioni 40,500,000. Lakini pia ununuzi wa gari ambalo liko pale ambayo ni Land Cruiser Hardtop ni shilingi milioni 216. Kwa hiyo jumla yake ndio inafanya matumizi ambayo tumeyafanya kwenye uwekezaji huu kufikia milioni 415,800,000. Lakini pamoja na hii tutakwenda kugawa hizi bajaji kwenye hizo kata au vituo, tutumie neno vituo zaidi. Na katika vituo hivi tumekwenda kuangalia kwamba bajaji hizi peke yake hazitatosha, kwa sababu nia ni kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Tumeamua pia kutoa magari ambayo yapo kule manispaa, magari matatu mengine na yenyewe tumeyatoa yaje kwenye vituo hivi. Kwa hiyo ina maana kituo cha Tungi kitakuwa kina gari na bajaji, ukienda Kibada pia kutakuwa na gari na bajaji, ukienda Kigamboni kutakuwa na gari na bajaji.
Sasa leo tuko kwenye swala zima la kuweza kukabidhi hivi vifaa. Wanaokwenda kukabidhiwa hivi vifaa ni watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, lakini kwa kushirikiana na kamati zao za maendeleo, kwa sababu makusanyo yako huku, hayako kwenye ofisi ya mkurugenzi. Mimi jambo kubwa kwa niaba ya mkuu wa wilaya ambalo amelisisitiza niliseme kwenu watendaji wa kata na mitaa kwamba sasa zile changamoto ambazo mlikuwa mkizipata katika utendaji au utekelezaji wa majukumu katika swala zima la ukusanyaji wa mapato sasa zimetatuliwa na ofisi ya mkurugenzi pamoja na baraza la madiwani. Kazi kubwa inabaki kwenu sasa. Zile changamoto hazipo tena, tuone sasa makusanyo yanaenda kuongezeka. Mmesaidiwa kupata vitendea kazi ambavyo ni bajaji pamoja na magari kama alivyoelezea mkurugenzi. Mkatengeneze namna nzuri sasa ya kuweza kufanya ukusanyaji mzuri wa mapato ili sasa Kigamboni na sisi tukapate maendeleo ambayo yanastahili kuwepo hapa na wananchi wetu wakajivunie kwamba tunalo baraza la madiwani, wawakilishi wetu, lakini tunao viongozi ambao wameuvaa utayari kutuletea maendeleo katika halmashauri ya Kigamboni. Rai kubwa ambayo ameitoa Mheshimiwa DC na ofisi yake ni kwamba vifaa hivi vikatunzwe kwa umakini, Vikatunzwe kwa umakini na watu ambao wanakwenda kuvitumia vifaa hivi. Lengo kubwa ni kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato na sio matumizi mengine. Sasa itakapoonekana kwamba watu waliopewa vifaa hivi wanatumia katika matumizi mengine, basi hatua kali zitachukuliwa. Sawa ndugu zangu. Lakini pia amenisisitiza nimwelekeze mkurugenzi wa manispaa pamoja na CMT yake kwamba vifaa hivi vinahitaji matunzo. Sasa kama tumeweza kujibana tukanunua kwa kutumia hizo milioni 416, basi utunzaji wake pia ukafanyike kwa ubora na ufanisi, ili ile fedha ambayo imetolewa katika kununua vifaa hivi isionekane kwenda bure.